Sanaa Group wanakuletea bonge la filamu liliyojaa husda na tamaa za mali. Bi Mdogo akiamua kuteketeza familia nzima kisa tamaa za mali. Fuatilia mkasa huu. Kutana na waigizaji mahiri walioshiriki katika filamu hii ya Bi Mdogo.
Ni kweli ndugu yangu, hapa inatakiwa tuje tukamsalimie mama.
Mihayo,
Wewe ni kibaka tu hapa ndani.
Grace,
Rafiki yangu namjua.
Jennifer, Eva Sheba,
Kuwa na amani mdogo wangu, sawa?
Tunda,
Maana toka umeolewa na mume wako, yani mimi nafasi ikawa siipati.
Swalehe, Elizabeth,
Mimi nimefurahi kumfahamu, lakini pia nashukuru kwa ujio wake hapa.
Abubakar, Sebastiani,
Mimi nimepata mwanaume mwingine na nimeshaolewa na ninaishi naye.
Oliver,
Nimemleta hapa rafiki yangu ana shida, anahitaji mumsaidie.
Shania,
Janet, Janet, Janet.
Bahati, Kaswa,
Kuwatambulisha, nimeleta jiko jipya.
Omar,
Nataka tukubaliane na hali kwamba imeshatokea.
Jacktan,
Mwanaume mwingine tena mdogo wangu.
Veronica,
Hazijafanyika kabisa, hata yale mashimo hayakuchimbwa. Unaona?
Kevin,
Nataka niwaombee waende nyumbani wakiwa salama na kuwa wamefunguliwa. Sema amina. Kwa hiyo.
Yohana,
Oh, mwana wange. Oh.
Stella,
Mananasi mazuri sana, milimo imemwagiziwa vizuri, kwa hiyo ni matamu kweli.
Aristides,
Bwana Yesu asifiwe.
Samson,
Kaka mambo.
Neema,
Nani nako kagaliti mdau?
Shevin. Waigizaji hawa mahiri, kutana nao katika filamu hii Chanzo ni Bi Mdogo.
Naona unaangalia movie.
Ndio mume wangu.
Napenda sana.
Napenda kufuatilia hizi movie maana zinafundisha kiasi fulani. Kuna wadada watatu hapo wamepigishwa magoti hapo. Yaani mambo wanayofanya sio mazuri kabisa.
Kweli. Sasa si unajua kabisa naenda kazini.
Nafahamu naenda kazini mume wangu.
Unaona umelala tu kwenye umeshajisahau.
Nisi Jessica atakuwa tayari ameshaivisha. Jessica! Jessica! Njoo mara moja. Tena 13 hii hapo mume wangu. Subiri uje uone mambo atakayofanya Kibu. Hey.
Yaani umeshaanza sasa.
Sio nimeshaanza ndio hivyo. Yaani nakubali ile kaka wewe acha tu.
Shikamoo shemu.
Baba vipi?
Safi, shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi chai tayari?
Ndiyo, nishaandaa kila kitu.
Sawa, nakuja huko mezani.
Sawa.
Unaona simu mama?
Basi utakuwa kazini.
Eh.
Basi tukanywe chai uende kazini kwanza.
Ya Kibu. Kibu dance.
Haya, poa. Ah.
Sawa, kaka. Vipi, mbona uji?
Safi.
Hapana. Yaani nashukuru sana kwa kunikumbuka. Unajua nishasahau.
Pesa nimejisahau sana.
Nitafanya usafi mume wangu.
Nikwambia kuhusu mpira.
Wewe ushaanza mambo yako. Nitafanya
Lakini vingine hamna, si unaona?
hapana mume wangu, nitafanya usafi usijali kuhusu.
Kila toto mimi nafutafuta huko.
Sawa. Naomba maji ya kunawa.
Maji.
Yaani jamani unaye maji mwaka mzima. Jessica!
Dada nakuja.
Fanya haraka, shemeji yako anataka wahi kazini jamani.
Tosha.
Siku hata kusali hamna mume wangu. Chai nzuri mdogo wangu, umejitahidi kupika. Hongera.
Asante.
Au unaonaje mume wangu?
Na kwa vingine mnajitahidi, lakini si mwanangu toka na mimi mara kwanza nimekwambia angalia magurudumu.
Hasha, mbona mimi wanafanya usafi kila siku hapa?
Yaani nimekwambia wewe au nimwambia dada yako.
Wakati mdogo wangu.
Aya, nimeshasababisha hilo tayari.
Ah, sio kwamba mnabishana, nimwambia ukweli.
Lakini mume wangu nishakwambia usafi tutafanya, usijali kuhusu hilo.
Ndio hivyo.
Jessica,
Abe dada.
leta juisi.
Nimeshasahau.
Fanya haraka.
Juisi inatosha, labda niwekee juisi.
Mume wangu unatosha kweli? Karibu.
Hapa nafua. Shushia.
Nakujua vizuri. Mume wangu, usijali kuhusu hilo.
Halo. Marahaba, niambie Daudi. Habari za huko vipi? Niambie na kuhusu kazi inaendeleaje? Aya, sawa, nakuja sasa hivi. Sawa. Fanya kitu kimoja, hebu niletee shati kwanza.
Vipi, kuna usalama wapi?
Usalama upo. Wai, wai, wai. Kula.
Nyumbani mtu anakula.
Hauna niogopa.
Hata sikuogopi.
Wai basi.
Mimi ndo kazi yangu.
Nimechelewa bure hapa.
Piga simu.
Ah, ni Daudi.
Sawa.
Kadai kwamba nahitajika mara moja hapo kazini.
Kumbe kazini. Nikajua kuna mambo mengine huko yametokea labda.
Sasa kwa hamna. Sasa mimi nawaacha. Sawa?
Wewe naye ungemalizia juisi angalau.
Hapana. Hata nikirudi jioni nadhani nitakuta. Kwaheri.
Haya, shem, kazi njema.
Haya.
Nakuja. Nakuja. Mume wangu. Najua huwezi kuniangusha. Nakufahamu vizuri.
Haya.
Unafurahisha wewe stori zako wewe.
Tena mtoto umeanza masiala yako unajua.
Hapana, sio masiala.
Ndio hivyo.
Mangu, najua unaenda kazini.
Ndio.
Ila nikwambie kitu kimoja. Jitahidi basi wewe kurudi.
Basi haina shida, nitajitahidi, sawa?
Haya, jitahidi wewe kurudi babangu. Unajua nabaki mwenyewe.
Nalifahamu hilo. Si unajua tena. Haya, kwa heri eti?
Haya.
Ah, hamna. Bye.
Kazi njema.
Haya.
Haya.
Alafu fanya mazingira ya safi basi humu ndani.
Safi eti usijali, si unaniamini bosi.
Sawa, rekebisha kila kitu. Basi haina shida.
Utakuta kila kitu sawa, lakini na shida moja.
Mimi mwenyewe nakukubali. Shida gani? Fanya kitu kimoja. Nitampigia shemeji yako simu. Sawa. Nitakuongezea shilingi 5,000.
Kweli?
Au haikutoshi.
Usijali. Yaani kuhusu usafi tu yani ya mazingira haya. Bosi unaniaminia lakini
Naona wewe pia umependeza.
mambo yangu haya bwana.
Haya, nishie kitu.
Haya.
Sawa.
Haya.
Kevin, toka tumewaleta hao mafundi naona utendaji wa kazi umekuwa chini sana.
Ndio. Sawa sawa.
Ukiangalia yale mashimo, bado tulivyowaleta wale mafundi hakuna hatua ambayo wamepiga, na yale matenki yanatakiwa kuingia shimoni kwa wakati. Itakuwa si vizuri kama tukifanya kazi ya taratibu kiasi hiki.
Uko sawa.
Kwa hiyo mimi nakuomba, hebu simama nao Bennett, uwahamasishe kabisa ile hii kazi iishe mapema.
Kweli kabisa.
Tukifanya kazi hivi nafikiri hakuna tutakachokuwa tunakifanya. Ukiangalia hata Kahama bado tuna majukumu, kuna visima ambavyo tunatakiwa tuvijenge. Sasa tutavijenga kwa staili hii, itakuwa si nzuri. Kwa hiyo jitume kwenye hilo ili tumfurahishe hata bosi pia.
Kweli.
Ametuamini na ametupa kazi, tuifanye basi ili tumfurahishe. Sawa? Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Jitume.
Kiukweli hata mimi jana nilifika. Nilienda kukagua pale. Nilikuta ni kazi hazijafanyika kabisa. Hata yale mashimo hayakuchimbwa.
Ndio. Ndio.
Unaona? Lakini kwa mimi naahidi hiyo kazi nitaisimamia na itaisha vizuri sana kama inavyotakiwa.
Kingine kuna nondo ambazo inasemekana zimepelea. Kwa hiyo tukitoka hapa inatakiwa tulifuatilie hili nalo ili nondo ziwepo pale site, kila kitu kiwe sawa.
Ni kweli nondo zikifika mapema kazi naona itaenda haraka sana.
Ndio. Ya, inatakiwa tufanye hivyo.
Ila mimi nakuahidi sawa? Hiyo kazi mimi nitaifuatilia na imani itaisha.
Basi sawa. Kikubwa ni kujituma.
Hodi hapa. Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu sana mchumba wangu. Karibu sana mchumba wangu. Pole na majukumu.
Ah, ni kawaida sana tena.
Karibu.
Asante. Wow.
Sana.
Asante. Naona nawili tu.
Ni kwa sababu yako.
Nakubali wewe mtoto wewe. Huwezi jua tu mimi. Ingekuwa lati moyo unafunguliwa.
Mm.
Vipi mama yupo lakini?
Hapana, katoka.
Katoka.
Wenda uoga wako.
We, unajua tena.
Oh, hayupo.
Eti.
Mm.
Sasa mimi ninavyoona gwiji wangu paka kuja hapa. Nimevumilia, nimetosha mwenza.
Kuna nini?
Kuna nini tena? Hujafahamu tu mpaka mimi gwiji wangu kuja.
Sijui, ndo maana nauliza.
Eh? Ndio kuolewa hivyo mama. Yaani leo hii leo jiko la pili tayari.
Na mkeo itakuwaje?
Mimi mpaka kufika kukwambia hivyo nishamaliza. Na ulikuwa hutaki. Nataka tule raha tu hivyo hivyo eti. Unakuja nyumbani hapa.
Sawa, tutaenda ila kwa leo ni mwage mama.
Ila kufikia kesho
Itakuwa tayari.
itakuwa vizuri. Kwa sababu gani? Kesho hiyo hiyo nikutambulishe. Niwe na majiko haya. Nikienda hivi naguswa hivi. Nikienda hivi naguswa. Yaani hamna nafasi hata yako. Mtoto huyo unanirusha, utanisababisha mimi kwa kweli dunia leo.
Basi sawa.
Haya. Sasa hapa fanya hivi. Sasa kuna baadhi kidogo hapo vizuri. Au
Ila nimebakisha kidogo sana.
nitakutumia. Sawa. Si unajua kidogo tu baby nimeishiwa.
Sawa, hamna tatizo.
Kidogo ime ten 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 ishaingia tayari.
Ila wewe.
Ila kiwastani sikudanganya. Yaani umenishika. Kama nikunishika umeshika kweli.
Na nikushike haswa maana wewe.
Ila sasa sio upitilize.
Au.
Pale unajua naenda kukutana na bi mkubwa. Ikata mara madeku naumwa, mara fanya hivi, oh, nakuwa kila muda niko kwako. Inakuwa sio vizuri.
Hapana, usiwe na wasiwasi, sina hizo tabia.
Basi mimi nikuache. Ila ujumbe umeupata. Kutambulishwa.
Mara hii tu.
Nimeshamaliza. Vipi tena? Mbona kama ndio nabadilisha tena?
Sasa unaondoka dakika hii tu.
Nitakiwa niondoke, si unajua tena. Naingia kibarua moja kwa moja. Mimi naenda hivyo. Ndio bye bye.
Hebu subiri kwanza wewe.
Umeanza.
Unaenda wapi?
Mimi nimeshakwambia mpenzi wangu. Mke wangu mtarajiwa, my honey. Basi nitakufa. Hivi kweli ona. Laini hivi hata biskuti ya shilingi 200 unaweza kuivunja hii. Kuifanya itu hivi. Unaweza?
Naweza ndio.
Nimetamani. Ona. Ona basi. Umesikia hiyo imekuingia?
Nakupenda sana.
Mimi pia nakupenda sana. Nakutegemea usiniangushe mama eti.
Sawa, hamna tatizo.
Haya.
Kazi njema.
Na wewe pia ubaki salama nyumbani. Utamsalimia mama?
Haya.
Haya, asante.
Kuanzia hayo matenki kama unavyoyaona, inatakiwa na yenyewe yawekwe ndani ya shimo kwa wakati.
Sawa sawa.
Unaona? Tuhakikishe hii kazi tunaipeleka vizuri kabisa, kisipungue kitu hata kimoja.
Sawa sawa.
Unaona? Twende nikuelekeze, bado kuna sehemu ambazo inatakiwa tutengeneze. Kama unavyoona haya matenki inatakiwa yaingize ndani ya shimo kwa ustadi, unaona?
Kweli.
Na hii kazi inatakiwa uambie hawa mafundi tufanye haraka. Tukimaliza hapa tuingie kwenye majukumu mengine ambayo yanatakiwa.
Sawa sawa.
Hatuwezi tukakaa kwenye kazi kama hii wakati tayari pesa imeshakamilika.
Kweli kweli.
Utakuwa ni uzembe wa kazi. Maana hii sheli inatakiwa baada ya muda mfupi ianze kufanya kazi. Kwa hiyo inatakiwa tufanye kila kitu haraka iwezekanavyo. Unaona? Kwa hiyo hapa tukitoka hapa twende tukafanye majukumu mengine kama unavyojua.
Kweli kabisa.
Tusikae kwenye kazi moja, itakuwa haileti maana.
Kweli.
Na bado inatakiwa tufanye kazi vizuri kabisa, yani tusipungue kitu hata kimoja. Habari zenu mafundi, kazi zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu, kazi inaenda vizuri.
Eti
Ndio kama unavyoiona, mambo si mabaya sana.
ndio. Sawa. Mimi nafikiri haitachukua muda mrefu sana kuweka haya matenki kwenye mashimo, si ndio hivyo?
Siku mbili tu tutakuwa tumemaliza hii kazi.
Siku mbili eh? Basi sawa, inatakiwa tuifanye kazi kwa ustadi, kwa haraka zaidi ili tuhakikishe kwamba tunaenda kwenye majukumu mengine. Sawa.
Sawa.
Basi mimi nawatakia majukumu mema, endeleeni na kazi. Ya, kwa hiyo inatakiwa haya mashimo tuhakikishe kwamba tunaweka kwa wakati sahihi ili tumalize hii kazi. Baada ya hapo tukafanye kazi nyingine kama jinsi nilivyokueleza. Kuhakikisha kwamba unawasimamia kila kitu kinakuwa sawa ili tulimalize hili, baada ya hapo tuangalie tunafanyaje. Sijui kama umenielewa.
Hapo nimeshakuelewa.
Basi sawa. Jamani mimi niwaache muendelee na kazi. Acha niendelee kuzunguka zunguka, afu baada ya hapo tutawasiliana. Najua kuna mlisema kwamba kuna nondo zilipelea, kwa hiyo nitamwagiza huyu atafuata nondo atawaletea, kila kitu kitakuwa sawa jamani. Sawa eh?
Sawa.
Basi sawa, kazi njema.
Sawa.
Haya.
Nasikia bwana Michael, yaani jitahidi sana ukae na mafundi, yaani ufanye kazi, yaani kazi itakiwa ndani ya wiki mbili imeshafanyaje? Imeshaisha. Mimi nakuamini sana, ndio maana nimekuchagua wewe ili ufanyeje? Ili kuwa hivyo nakwambia hivyo. Basi kazi njema, sawa?
Nadhani mmesikia.
Sawa.
Nadhani mmesikia.
Haya.
Kwa hiyo tuendelee na kazi.
Haya.
Kama unavyojua hizi tofali mimi nafikiria zinaweza zikamaliza kazi bila shaka, si ndio hivyo?
Zinatosha. Hata kokoto naona ni nyingi sana.
Eti basi sawa, mimi nafikiria kitu kimoja hapa kwenye hizi, yani wakimaliza hayo maswala kwenye swala zima la kuweka matenki kwenye mashimo, hizi tofali nafikiri zitahamishwa maeneo haya ili ziwekwe site na zenyewe zijengwe.
Sasa.
Yani inatakiwa hii kazi twende moja kwa moja, watu wagawane majukumu, unaona? Ya, ukiangalia hata huku bado naona kuna Basi afu ukiangalia hata kokoto zenyewe zinatosha kabisa hizi. Umeona? Mimi nafikiri kila kitu kipo sawa.
Jamani, nadhani nimewaiteni hapa. Nimekuja kuwatambulisha. Kuwatambulisha, nimeleta jiko jipya. Anaitwa Janet.
Nimeshamuona. Janet, kuwa na amani mdogo wangu, sawa?
Abe. Sawa dada.
Ukiwa na tatizo na kitu chochote kile, una shida, niambie mimi. Nitakusaidia. Maana najua bado mgeni.
Janet, kikubwa mheshimiane. Mdogo amjue mkubwa na mkubwa amjue mdogo. Yaani kiwastani muwe. Sawa?
Nimekuelewa mume wangu.
Daudi, nadhani wewe ndio shemeji yako.
Na nashukuru nimemfahamu, lakini pia niombe tu kusema kitu kimoja kwa upande wa shemeji.
Ndio.
Mimi nimefurahi kumfahamu, lakini pia nashukuru kwa ujio wake hapa. Na niseme tu kwamba ninamkaribisha sana na ni vizuri kwa sababu tumeunganisha familia.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi najisikia amani na najisikia furaha sana. Hivyo shemeji Janet, karibu ujisikie amani, hapa ndo nyumbani kwa Omari.
Asante shemeji yangu.
Ndio.
Shemeji, kama sikosei, nafikiri muonekano wangu na vitu halisia tu vinajionyesha, lungu, buti, mavazi. Okay.
Ana maneno mengi huyu.
Bana, mimi ndo mlinzi wa pale, ndo mlinzi wa hii nyumba nzima, ila hata kazi ndogo ndogo tunasaidiana tu, sio kwamba eti labda mimi ni mlinzi nakaa pale tu getini. Mahitaji tu madogo madogo, ukihitaji tu unaweza ukaniita bana, ukanituma dukani, maji ya kunywa. Niko chapu sana, niko chapu zaidi ya kuruza.
Ni kweli. Ni kweli. Inatosha kwa sababu jitambulisha, amekufahamu. Kaendelee na kazi.
Ila jina hujamwambia.
Anaitwa Shevin Shadrack.
Sawa.
Nilimtwaga Bukoba huko.
Jamani, mimi nadhani naweza kuendelea basi na
Sawa. Janet, kitu kingine, huyu hapa ni mdogo wangu. Anaitwa Jessica. Tutakuwa naye hapa ndani.
Sawa.
Dada karibu.
Nashukuru sana mdogo wangu.
Jisikie huru pia.
Asante sana.
Jessica.
Be.
Kitu hicho.
Yaani Shem, ninaona wivu kwa sababu umeniletea bi mdogo wakati mimi niko hapa.
Na wewe naye ushaanza tayari.
Ana maneno huyu.
Kaka, kama unavyojua huu muda kidogo takiwa niwahi kazini ili nikaendelee na majukumu. Nafikiri nitarudi baadaye ili tuzungumze kwa undani zaidi.
Basi sawa, itakuwa vizuri.
Sawa sawa. Shemeji, karibu sana.
Asante sana shemeji.
Jisikie amani kabisa.
Wewe, amkeni. Wow. Sasa hivi mnaona.
Nafikiri tumekaa nje jamani muda mrefu. Karibu ndani pia. Sana.
Dada.
Mdogo wangu, wow.
Jamani, karibu. Asante, shikamoo.
Marahaba, ujambo mdogo wangu?
Si jambo za hapa.
Salama za siku.
Za siku ni nzuri. Mama yupo?
Yupo karibu ndani.
Asante.
Mama yuko wapi?
Mama yumo ndani chumbani. Mama.
Mama. Mama. Mama.
Abe mwanangu. Wow, mwanangu.
Mama.
Aisee.
Nimekumizi sana mama yangu.
Mwanangu saizi tu.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu ukae.
Asante sana.
Ai. Mwanangu, karibu.
Asante sana mama.
Za huko nyumbani.
Za huko ni nzuri.
Haya, karibu mwanangu. Mimi sana mwanangu, unajua.
Hata mimi pia mama nimekukumbuka mno.
Ai, niambie.
Mama.
Abe mwanangu.
Mimi wala sitokaa muda mrefu sana.
Kwa nini mwanangu haukai wakati ndo umefika?
Kwani usikae mdogo wangu? Na tumekumisi hivyo ndo kufika tu na kuondoka. Na wewe naye.
Hapana dada, hapana. Mama.
Abe mwanangu.
Nina jambo linanitatiza.
Jambo gani tena mwanangu, umefukuzwa?
Vipi, mbona umenuna? Unachukia nini sasa? Ongea.
Ashura.
Be mama.
Samahani, naomba tupishe mara moja. Eti mwanangu.
Haya mama.
Haya mwanangu, niambie.
Hivyo unayafurahia haya maisha unayaishi kweli mama yangu?
Mwanangu, kwani unasema hivyo?
Nahitaji mali.
Mali? Mwanangu Janet. Janet, Janet mwanangu, we mtoto wewe. Maisha ni kama kamari. Kuna kupata, kuna kukoswa. Sio, umenielewa mama? Na Waswahili wanasema mchumia juani ulia kivulini, na mchumia kivulini ulia juani mama. Upo mama?
Lakini mama, mimi sipendi haya maisha unayoishi.
Mwanangu. Mwanangu, usinitie pressure. Umenielewa? Na kama ukijua mwanangu, omba Mungu sana, utapata mali. Na mtaka vyote kwa pupa ukosa vyote. Sio, umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa.
Mama.
Ndio mwanangu.
Ni kama nilivyokuambia kwamba sitokaa muda mrefu sana.
Sawa mwanangu, karibu tena.
Asante sana mama.
Salimia mmeo.
Atakuitika, nitapanga siku nyingine.
Shogangu, hapa nilipo nimechoka.
Kilichokuchosha?
Shogangu, kwani hujui mtu anachoshoga na nini?
Umefanya kazi gani? Labda ulikuwa shambani?
Ah, shogangu tuachane na hayo. Una habari gani?
Bila kuambiwa?
Sikia shogangu nikwambie. Mimi na wewe tena. Damu. Maana mimi nikiwa na neno nikikaa nalo na nikeleketa.
Wacha wewe.
Hey. Jana kipindi natoka hapa silikutana na mchumba shogangu.
We.
Hey. Shogangu mzuri wewe.
Wow, Janet.
Mambo zenu?
Poa, karibu.
Asante.
Za huko?
Za huko kwa kweli ni nzuri.
Karibu tuko hapa tunapumzika.
Karibu shogangu.
Nashukuru. Na waona mpe mmekaa.
Shogangu tumekaa karibu.
Shogangu umependeza.
Za huko.
Umeng'aa.
We. Asante bwana. Niambie.
Shogangu shemeji mzima.
Kwa kweli ni mzima.
Maana umeadimika.
We.
Kaja shora kuku shogangu.
Kumbe umeona?
Hapana bwana.
Hey!
Mtu ukiolewa unatakiwa utulie nyumbani kwako, si unajua?
Alo.
Ndio kwa hivyo kweli.
Unatusahau hata mashoga zako?
Wapi, hata sijawasusa. Ndio maana nimekuja.
Kweli.
Ukimwona jua kuna jambo. Hajagi ovyo ovyo.
Kumbe ushamuona na wewe.
Nimeshamuona shoga.
Najua huyu. Make huyu ni rafiki yangu namjua.
Shogangu mama mzima.
Kuhusu mama kwa kweli sifahamu kwa sababu nina kama siku mbili hivi sijampigia hata simu.
Yaani huyu mama ni mama tu, hata kama umeolewa penye mali.
Kashamsahau hata mama yake.
Wapi?
Wewe naye.
Tuachane na hayo. Ngoja nisogee karibu ili niwaambie vizuri.
Shoga yangu njoo, maana wenzio limeshatuuma.
Imetufika hapa.
Na mnavyopenda umbea sasa.
Kumbe ushaona?
Shoga yangu kama nini?
Rina na Salome, nina jambo linanitatiza.
Ndio shoga. Jambo gani tena hilo shoga yetu?
Ni kuhusu mali.
Mali?
Mali zimekuweje tena?
Naitaka.
Hey. Makubwa.
Sasa umeolewa kwa mwanaume mwenye mali, tena unahitaji mali. Ndio nini shoga yetu?
Nataka niimiliki.
Sasa uimiliki milikije labda?
Niichukue, yani niimiliki mimi ya kwangu.
Yaani unamaanisha unataka uimiliki mwenyewe?
Saidieni basi, kwa sababu mimi hapa yani nimefikiria nikakosa hata nanili mbinu ya kufanya.
Sikia rafiki yangu nikwambie. Hapa umefika. Nitakusaidia. Yaani tutakusaidia kwa jumla.
Sikia nikwambie shoga yangu. Hapa. Unaniona ndivyo hivi? Shoga yangu unajua hapa unahitaji ushauri tu. Hauhitaji kitu kingine, si ndio? Sasa shoga yangu mimi ushauri wangu ni hivi. Sijui utaweza. Hivi shoga yangu unakaba wewe? Hey.
Rina, kaba ninayo tena kubwa, ina kaba mengi.
Hey. Sasa shoga yangu mimi ninachotaka nikushauri. Kama rafiki yangu nakupenda unanipenda, si ndio? Nataka nikushauri twende kwa mganga.
Ndio.
Salome, sijawahi kufika kwa mganga hata siku hii. Sasa itakuwaje?
Ndio maana nakuuliza hivi, maanake hauko serious na kitu unachokihitaji.
Na kama ungekuwa serious, sasa mimi sijawahi kufika kwa mganga. Kwa hiyo nataka tukusaidieje?
Atakalia hayo hayo.
Jamani, nahitaji na ndio maana nimekuja, nina nia ya dhati.
Shoga yangu una nia. Ungekuwa na nia, hicho nilichokwambia ni kitu cha maana kwako.
Ndio.
Shoga yangu, ndio hivyo nilivyokuambia. Kama tukubaliana nalo, si tupo tayari.
Sawa.
Hayo ndo maneno.
Basi mimi niondoke, nitakuja niwapitie kesho asubuhi mapema.
Sawa shoga yangu, mimi tu, yani sisi tupo. Kesho asubuhi njoo, tutajiandaa kwa ajili yako.
Hakuna shida. Salome, naomba nipatie simu yangu mara moja.
Aya, hii hapa.
Aya jamani, kesho.
Aya shoga yangu, karibu tupo.
Asante bwana.
Umsalimie shemeji.
Atawaitika.
Aya.
Msalimie shemeji.
Aya.
Karibu tupo shoga yangu.
Asante sana.
Birongo, Nyabirongo, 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 Mfumu kalagula Nyabirongo, Kalagula Nyabirongo, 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 Mfumu kalagula Nyabirongo, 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 Mfumu kalagula Nyabirongo, Nyabirongo.
Karibuni. Karibuni mabinti.
Mganga, nimemleta hapa rafiki yangu ana shida. Anahitaji msaidie.
Una tatizo gani?
Mtaalamu, mimi nahitaji mali za mume wangu, maana tunaishi wawili na mke mwenzangu na yeye ndiye mkubwa, hivyo nahitaji nizimiliki mimi.
Ni kweli mganga, msaidie rafiki yetu. Ni kweli mganga, msaidie.
Birongo, Nyabirongo, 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 Mfumu kalagula Nyabirongo, Kalagula Nyabirongo, Nyabirongo.
Ninachoma dawa hii ili nifanikishe mambo yangu. Nataka nimiliki mali. Mke mwenzangu Tanasha na mume wangu Omari. Nataka mteketee kama inavyoteketea dawa hii kwenye huu moto.
Ah, niambie Joki.
Omari, habari za siku ndugu yangu.
Asie mambo vipi?
Asiye familia jambo.
Ah, wote kiwasta na wajambo.
Sema mwanangu umependeza.
Ah, tuachana nayo. Na wewe chali yangu mimi niambie.
Safi blaza, kwema.
Upo? Naona pendeza tu unatuna tu.
Safi blaza, kwema. Yaani niko vizuri.
Eh? Au umeshaanza kwenda gym hivi?
Ah, hamna.
Eti.
Anapenda chips huyu jamaa.
Eti.
Chips.
Basi niwaambie ndugu zangu.
Penda chips sana. Sawa.
Hii mapema. Si unajua tena majukumu yalivyo.
Ah, naona kuaga busy mno ndugu yangu.
Hapana, ipo siku tutatembeleana.
Sisi sasa hivi ni zaidi ya ndugu.
Poa poa.
Eh, sawa.
Ngoja sisi tuingie kibaruani.
Basi haina shida, mimi niwaache.
Haina shida ndugu yangu.
Poa poa.
Haya haya.
Poa, kazi njema.
Haya poa.
Tutaonana hata jioni.
Haya. Ai! Ai, ai, ai. Ah, ai! Ai. Ai.
Omari. Omari. Omari.
Ai, ai.
Omari. Omari.
Yapo. Sasa sikia.
John.
Umeona? Sasa
John, mimi nibaki namwangalia, wewe ukapeleke taarifa kwa familia yake.
Haya, ngoja mimi niende.
Sawa. Kimbia uwai.
Poa.
Odi. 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 Nani anagonga geti muda huu?
Fungua bana John hapa.
Unagonga kitu kama kwako hapo wewe.
Odi, odi, odi.
Karibu. Karibu.
Shemeji, taarifa iliyonileta hapa, mume wenu kachanganyikiwa, kawa mweu.
Unasemaje?
Ukweli ndio shemeji yangu, yani siamini macho yangu, yani siamini macho yangu kwa nilichokiona.
Haiwezekani.
Ukweli ndio huo.
Haiwezekani. Janet! Janet!
Shemeji, mume wenu kachanganyikiwa, kawa mweu. Mpaka ninavyozungumza dakika hii yupo majalalani sasa hivi.
Nini?
Yaani siamini mimi mwenyewe macho yangu.
Mume wangu shemeji, unafahamu aliko?
Nafahamu.
Unaweza ukatupeleka?
Hata sasa hivi twendeni.
Subiri nakuja.
Ndio hivyo, ndio hivyo ndugu yangu, ndio hivyo. Ndio hivyo ndugu yangu, bosi wako ndio kawa hivyo. Twende.
Janet! Nakuja.
Halo? Unasema? Kakangu mimi Omari kachanganyikiwa kawa mwehu? Basi sawa, nakuja sasa hivi, nawakuta hapo hapo sasa hivi. Sawa. Kweli shemeji. Kaka, ila anapiga.
Mungu. Mume wangu jamani.
Anapiga. Kaka. Kaka.
Mume wangu.
Kaka.
Mume wangu umefanya nini jamani?
Kaka. Kaka. Tafadhali kakangu. Kaka. Twende nyumbani kaka.
Jamani mume wangu. Mume wangu.
Kaka.
Mume wangu.
Kaka. Kaka.
Dada karibu. Ya, karibu nyanya 300 300, 200. Vitunguu hapa hivi kimoja 100 100, 100. Hapa limao shilingi 100 100 moja, tango 200 200. Nanasi mama, hizi zimetokea pale Arusha kabisa. Walimaji wazuri wa nanasi moja moja kwa 800. Lakini pia sijawaacha mbali, nimewakatia katia matikiti yale ya bei nafuu kabisa, unajipatia. Kuna karanga hapa na zenyewe pia unajipatia kwa bei nafuu kabisa. Karibu sana mama.
Sawa.
Hapa hivi nimesema 300 300, hapa hivi 200 200.
Mama, tunachukua nyanya za shilingi ngapi? Chukua za shilingi 500 tu, sawa mwanangu?
Okay, sawa. Nyanya za shilingi 500 hizi hapa dada. Na kuongeza na nyanya moja ya kuungia. Umesema na tango. Matango 200 200 limoja. Nikuwekee mangapi?
Chukua tu mawili yanatosha.
Matango mawili kabisa kutoka hapa kanda ya Ziwa.
Ni mazuri lakini
Mazuri mno kabisa ya mama, tumealima, tumemwagizia maji toka mwanzo hadi sasa. Ya vitunguu 100 100 nikuwekee vingapi?
basi
Ya vitunguu vya 300 hivi hapa. Naweza mkanchangia na ndimu kidogo.
nanasi. Hebu tuongezee nanasi.
Nanasi la shilingi ngapi mama? Maki kuna mananasi ya 800 800 kwa 1000. Hilo nanasi 800. Ya. Aya, asante.
Ndio shilingi ngapi?
Ya nyanya 500, nanasi 800, kijumlisha pale inakuja 1300. Lakini pia tumechukua tango za 400, kijumlisha pale inakuja 1700. Lakini tumechukua vitunguu vya 300 inakuja shilingi 2000. Asante sana mama, karibu sana.
Mama,
Daudi,
naomba tumsaidie kaka ili aweze kupona mama. Kwani hali alionayo sio nzuri mamangu. Anahangaika.
Wanangu, mimi sina la kufanya.
Mama, mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano tumpeleke kwa mganga wa kienyeji.
Sawa tu.
Mama, mimi na wazo. Kwa nini tusiende kanisani akaombewa?
Wanangu, mimi nimeshasema yote ni sawa tu.
Ni kweli mama. Mimi naomba tumpeleke kanisani. Naamini Mungu hashindwi na chochote mama. Tuondokeni mama.
Lakini mama, kwani usimpeleke hospitalini? Inaweza ikasaidia.
Hapana. Mama,
Mimi naona tumpeleke tu kanisani. Na mimi Mungu hashindwi na chochote mama.
Ni kweli.
Tuondokeni.
Basi tuendeni kanisani. Twendeni sasa hivi.
Mtaalamu, mimi nilifanya kama ulivyonielekeza, lakini nashangaa nimefanikiwa kimoja kingine hapana. Sijui tatizo ni nini.
Umekosea masharti. Umekosea masharti binti. Umekosea masharti. Sasa mimi mwenyewe nitafanya hilo swala. Unasikia? Nalifanya mimi mwenyewe.
Nyabirongo, Nyabirongo, awe, Nyabirongo, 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 kimfumu kalagula, Nyabirongo, Nyabirongo, awe, Nyabirongo, Nyabirongo, Nyabirongo,
Ah! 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 Eh! Ah! Eh! Ah! Eh! Eh! Ah! Eh! Ah! Eh! Ah! Eh! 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 Ah! Nyabirongo, Nyabirongo, awe, Nyabirongo, Nyabirongo, Nyabirongo,
Rongo we, Nyabirongo, Nyabirongo, kimfumu kalagula, Nyabirongo, Nyabirongo, we, Nyabirongo.
Nyabirongo, Ah! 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 Sasa mnaweza mkaondoka.
Nyabirongo, Nyabirongo, awe, Nyabirongo, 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 kimfumu kalagula, Nyabirongo, Nyabirongo, awe, Nyabirongo, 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 kimfumu kalagula, Nyabirongo, Nyabirongo, awe, Nyabirongo, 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 kimfumu kalagula, Nyabirongo.
Na. Nini? Hebu tulia basi kwanza, tulia basi kwanza. Nini kwani?
Shemeji.
Shem.
Shemeji.
Vipi? Shemeji.
Fanyaje?
Mimi mwenyewe ameniita sasa hivi hapa.
Shemeji.
Sema basi, mbona shika tu kichwa na wewe sema basi nini
Hebu kinakusumbua?
Hebu
Twende.